Muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Mbunge wa kuja kusikiliza kero kila mwaka, kila mwaka tunatatua pamoja. Ndugu zangu, ninawashukuruni sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, tunawashukuruni sana, mmekiamini hiki chama. Lakini kama mnavyojua, jimbo ni kubwa, nilikuwa na kata 19 mpaka sasa vijiji karibu 70, lakini kazi tumefanya kubwa. Ninatambua kero mlizonazo. Niliponipa kura nikaenda bungeni. Sasa mimi makamu mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini, halafu jimbo langu halina umeme, inawezekana?
Haiwezekani.
Inawezekana?
Haiwezekani.
Ndio maana mmeona madude hayo yameanza. Yaani nawaambieni ndugu zangu, mwaka huu mwezi ujao nguzo zinamwagika hapa. Au hamtaki? Mnataka hamtaki? Kama mnataka tu barabara umeme tuache, semeni. Mnataka vyote. Kila kijiji tumetenga fedha bilioni 1200 sawa na trilioni 1.2 kugawa umeme vijiji vyote Tanzania. Mama akasema kazi, Mama Samia akasema kazi iendelee. Ametoa fedha za kupeleka umeme vijijini. Ndio hizi mnaona sasa umeme unakuja. Ni kazi ya Mama Samia, amesema kazi iendelee, hakuna mradi kusimama. Ndugu zangu, kama ambavyo nimesema, wataalamu wamepita hapo, wameshapima pima. Mwenye sekondari kaniambia hapa, mwenyekiti, unafanya kazi nzuri, hongera sana. Na wewe mwenyekiti utadumu, naonekana unafanya kazi nzuri ya kuwakilisha wananchi wako, unawasemea vizuri. Mpigeni makofi mwenyekiti wetu. Na kwa sababu mwenyekiti kaomba na shuleni umeme ufike, namwambia mbele ya mkutano, utafika mpaka na shuleni, utafika mpaka kwenye ule mradi wa kisima kile cha kuchimba kule, ili maji tusambaze maeneo yote. Tutapeleka vitongoji vyote mpaka na cha Manoleo, sijui na cha wapi, mpaka na kule cha vyote tisa, vitongoji vyenu vitapata umeme. Au hamtaki? Haya, ndugu zangu, mmesema hapa masuala ya afya, mmesema kwenye zahanati yenu ina mganga mmoja, hakuna nesi, hakuna nesi. Wakina mama wanahudumiwa na daktari wa kiume. Uongo? Na wakina mama wana uchungu, lazima wapate nesi. Bila nesi zahanati haina maana, lazima nesi awepo. Na hapa mimi ninaye mganga mkuu wa hospitali ya wilaya au mganga mkuu wa wilaya yetu ya Igunga, ndio anayesimamia afya zenu wilaya nzima, yuko hapa. Naye mpe
maiki tumuone,
asimame naye ajitambulishe na atuambie, je, tunapata tupati?
Gulamali we! Mheshimiwa Sefu jembe sio jembe? Ni jembe linalokata sio? Lakini wenyewe si mmeona mambo yake matamu kweli kweli, sio? Naamini miaka kadhaa ijayo hatuwezi tukamwacha tena, sio jamani? Yaani mimi sipigi kampeni, lakini kazi zake zinaonekana na zinajiuza, sio? Naitwa Dr. Aaron Yera, ni mganga mkuu wa Igunga.
Lakini niwaambie tu leo ni siku yangu ya kwanza kufanya kazi katika halmashauri ya wilaya ya Igunga, na nimpongeze sana Mheshimiwa Gulamala kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi, Mheshimiwa Seif. Na naamini mimi nimemfahamu siku nyingi kabla hata sijafika huku, ni mchapakazi mzuri. Ndio kwa maana sasa najihakikishia kile ambacho nilikuwa nakifahamu kwa upandaji wa kura zake. Miaka iliyopita alikuwa kwenye stina kidogo, lakini awamu hii amepanda, na naamini awamu ijayo atapita kwa kura ngapi? 100, sio jamani?
Bila kupingwa, sema hivyo.
Bila kupingwa. Mheshimiwa Seif oye! Tambarare mpo? Afya oye! Nimesikia mlichokisema. Kama nilivyowaambia, ni siku ya kwangu ya kwanza kuwepo ofisini na siku ya kwanza. Nyewe mna bahati kwa sababu siku ya kwanza nipo hapa. Kwa hiyo swala lenu ni lazima nikalifanyie kazi. Nitarudi kwa muda mwingine. Nimefika kwenye zahanati, nimehakikisha kwamba mtumishi ni mmoja. Nimeongea naye, nimemwonea pia hata huruma, kwa sababu hana muda hata wa kupumzika, kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, hata usiku, manake yupo kazini. Swala hili alikubalika. Kwa nimelichukua, naenda kulifanyia kazi kulingana na rasilimali tulizonazo, lakini tutahakikisha tunapata mtumishi wa kike ambaye atakuja Tambarare. Tambarare oye!
Ni mpya huyu, kazini kaingia leo, katokea Songea. Tena sio tu Songea, kule wanapaita Nyasa, mpakani na Malawi, Malawi na Msumbiji. Na siku yake ya kwanza karipoti akasema, mheshimiwa, naomba nifike na huko nakoenda. Kaja huko, hata ofisini hata faili hajavuta. Najua akiondoka, kwa sababu kero ya kwanza ni watumishi, na kaikuta hapa, anaenda kuifanyia kazi kama zawadi kweli.
Asante.
Nasemaje? Haya, muifanyie kazi haraka, kwa sababu mahitaji ni ya haraka, na wagonjwa hapa na kina mama. Hata mimi nilipopita asubuhi nimeona population pale kwenye zahanati yetu, lakini nimeona hata kule Tambarare pia na Mpogolo. Ndugu zangu, kama mnavyojua, leo wakati nakuja nimetumia barabara hii, tumezungumza umeme, tumezungumza afya na barabara nimeiona, na Mama Samia ametupa pesa ya kutengeneza barabara hii, na barabara itaanza kutengenezwa mwezi wa 8 mwaka huu. Sijaja kuomba kura, nimekuja kushukuru. Sina sababu ya kuwadanganya, kwa sababu hata nikiwadanganya hainisaidii kitu. Mimi nimekuja kuwaambieni tunachoenda kuvifanya. Ukipenda tunaanza kufanya kazi, hata usipopenda tunafanya kazi. Barabara tunatengeneza na tumeshatangaza, tunatafuta wakandarasi, tunaanza kutengeneza barabara Simbo, Uswaya, Igoweko, na umeme tunapeleka vijiji vyote. Tunaanza kuziweka nguzo hapo mwezi wa 8, nguzo zinakuja mwezi wa ngapi? Wa 8. Barabara tunatengeneza mwezi wa ngapi? Wa 8. Maji amesema mwakilishi wa maji yuko wapi? Mwakilishi wa maji haipata dharura, lakini tumetenga fedha milioni 200 sambaza maji kwenye kijiji cha Tambarare, Mpogolo na Ikondela, milioni 200. Milioni 200. Naweza mkasema labda tunapigwa siasa. Wewe niwaambie, tumepeleka milioni 560 Nguriti Mwamala. Nani shahidi hapa? Waliofika Nguriti Mwamala jana juzi, hawajaona mradi? Umeona mradi umekamilika bado?
Unakamilika, unaendelea.
Milioni 560 na tumepeleka fedha zingine hapa Mwisi milioni 500, milioni 360, mradi wa Mwisi pale. Leo Mwisi hawana shida ya maji. Tumetengeneza mradi wa maji kutoka Kigombanilo kwenda Simbo, kulikuwa kuna kero sana, mlikuwa hamjui. Leo kuna tatizo. Tumetengeneza mradi wa maji, tumetoa maji Matinje kwenda Buchenjegele milioni 240. Leo tumesimama hapa tunasema tumeleta milioni 200 kutoa pale, tunazungusha maeneo haya yote kwa mabomba, tunajenga magati kwenye maeneo yetu. Sawa ndugu zangu, vitongoji vyote tutapeleka maji, vitongoji vyote. Au hamtaki? Kama hamtaki sawa. Lakini tunaanza kazi hizo haraka iwezekanavyo. Ndugu zangu, hapa kwenye kata yenu mlikuwa hamna sekondari ya kata. Tulianzisha na mimi ndio nilianza kutoa mchango wa fedha za ujenzi, kufyatua matofali, na wananchi mkaunga mkono juhudi, na tunaendelea na majengo yamefikia sehemu fulani. Lakini hata hivyo, nipende tu kuwaambia, niwaombe kuanzia sasa hivi, boma lilipofikia level ya lenta, mimi mbunge wenu nitalimalizia. Wananchi wasichangishwe mchango. Kuanzia leo sitaki kusikia mchango wa shule hiyo ya sekondari ya Tambarare. Kwenye mchango mmefurahi? Maana najua mngechangishwa mpaka mngeenda upande, na wengine mngehama kijijini. Lakini niwaambieni, tumeleta fedha za kujenga madarasa mengine mawili mapya. Mama Samia ametupa pesa kuanzia msingi, tutajenga ukuta, tutanunua tofali au tutazifyatua, tutanyanyua boma, tutamlipa fundi, tutajenga, tutaweka mbao, tutaweka bati, tutapiga lipu, tutaweka madirisha, tutaweka milango, tutapiga rangi, tutaweka mpaka na viti vya kukalia wanafunzi. Bila mchango kwa mwananchi. Na madirisha tutakayoyaweka pale yatakuwa ya vioo. Yatakuwa ya nini? Inawezekana likawa ndio kioo cha kwanza kwenye kijiji cha Tambarare. Na kama kuna watu hawajawahi kuona nyumba ya vioo, wakaenda shuleni kuona na kupiga picha, mnapigia pale, kuna posti na Instagram, Facebook, WhatsApp pale, na hata mkifunga ndoa nendeni mkapige picha pale. Piga kelele. Tambarare hoi!
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.